Dkt. Magufuli amesema hayo wakati akizungumza na wananchi katika uwanja wa shule ya msingi Somanda mara baada ya kuweka jiwe la msingi katika hospitali ya mkoa wa Simiyu na kufungua barabara ya Lamadi hadi Bariadi yenye urefu wa kilomita 71.8 iliyogharimu zaidi ya shilingi bilioni 90. Amesema kumekuwepo na baadhi ya wanasiasa na wafanya biashara ambao wamekuwa wakiwahamasisha wananchi na kutumia baadhi ya vyombo vya habari kutangaza baa la njaa, wakati wanasiasa hao hao ndio waliopitisha bungeni kutaka nchi iuze chakula nje ya nchi, na sasa hao wanatangaza baa la njaa.
Mtu anazungumza mpaka pofu linamtoka. Tumekufa ng'ombe 17,000. 17,000 ng'ombe inakufa ya kwanza umeangalia tu, imekufa ya pili imekosa maji, wewe unaangalia tu, zinafika mpaka 20 zimekosa maji, umeangalia tu, mpaka 30, mpaka 100, mpaka 1000, mpaka 17,000. Wakati magari masemitera yako hapo, sinaenda ukazibebe ukauze, zikachinjwe kule watu wale upate mapesa. Zile ni siasa zilizopitwa na wakati. Kwa hiyo watatumika, lakini sitawasikiliza.
Akizungumzia gharama za ujenzi wa hospitali ya mkoa wa Simiyu, Rais Magufuli ameutaka uongozi wa mkoa wa Simiyu, Wizara ya Ujenzi na Wakala ya Majengo nchini TBA kukaa na kurejea gharama za ujenzi wa hospitali hiyo wa shilingi bilioni 46 kuwa hauendani na hali halisi ya aina ya jengo linalotakiwa kujengwa. Rais Magufuli ametoa shilingi bilioni 10 ili kukamilisha ujenzi wa hospitali hiyo.
Huwezi ukajenga jengo la ghorofa moja tena la ajabu ajabu halafu nasema zitahitajika bilioni 46. Haiwezekani. Na siku ya kufungua nitakuja kulifungua mimi mwenyewe. Ni lazima tufike mahali Tanzania tuambizane ukweli. Pamekuwa na mtindo wa kuchezea chezea fedha za wananchi. Bloko 20 za ghorofa 4 4 bilioni 10. Tujengo tule hizi tuko tungapi? Twa ghorofa moja tungine mabanda tu bilioni 46. Haiwezekani. Kwa hiyo mkuu wa mkoa umenielewa, waziri wa ujenzi umenielewa, watu wa TBA mmenielewa, na kama yupo kiongozi wa TBA ambaye anaweka estimate ambazo ziko juu, mfukuze kazi.
Rais Magufuli pia ameutaka uongozi wa mkoa wa Simiyu kuendelea na ujenzi wa mradi wa tenki la maji katika mlima Ngasamo ili wananchi wa mkoa wa Simiyu ikiwemo wilaya ya Bariadi kupata huduma ya maji badala ya kukwama kutokana na mwekezaji mmoja kutaka kuchimba madini ya nikel katika mlima huo. Amesema haiwezekani wananchi zaidi ya milioni 1 wakose maji kutokana na mwekezaji mmoja ni kukosa mwelekeo na kumkosea Mwenyezi Mungu, kitu kisichokubalika. Hivyo waziri wa nishati na madini afute leseni ya mwekezaji huyo ili wananchi wa Simiyu wapate huduma ya maji.